Mimi naitwa Mchungaji Raju, nina habari njema kabisa za kuhusu uokovu.
Ndio.
Natambua kabisa au tunatambua kwamba Bwana anatupenda. Amen.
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 Leo neno la uzima linakuja kwenu. Bwana anataka kuokoa maisha yenu, Bwana anataka kuyabadilisha maisha yenu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mbona wengine hamuitikii wapendwa?
Mchungaji, ninavyoamini mimi sawa, natakiwa nifanye kazi yangu mimi sawa. Na ndio maana unajua sisi mchungaji tunafanya kazi kwa Wachina hawaamini Mungu. Kwa sababu wanaamini kwamba maisha mazuri yanaletwa na juhudi zako mwenyewe. Unapokuja kuniambia mimi hapa nimgeukie Mungu au niende kwa Bwana, naona kama mimi napoteza muda. Kwa sababu hayo maisha mazuri nikija kwako kwa Bwana bila kufanya kazi, sidhani kama Mungu anaweza
Sikiliza wewe mwana wa Mungu. Kwa Bwana kuna kila kitu.
ni kama
Maisha mazuri. Ukimpokea Bwana unapata uzima wa milele.
hizo propaganda bwana.
Sio propaganda.
Angalia tunavyohangaika hapa. Unaona tunavyohangaika hapa? Mimi naamini maisha mazuri na tafuta mimi mwenyewe kwa juhudi zangu. Sawa? Siwezi uliza.
Nikuulize swali. Uzima uliopata nani kakupatia?
Mimi naamini nimezaliwa nikiwa mzima, namshukuru Mungu.
Hiyo afya ulionayo nani kakupatia?
Nimezaliwa nayo.
Bila shaka ni Mungu. Bila shaka ni Mungu kakupa uzima. Haleluya, sema amen.
Wapi mchungaji?
Unapaswa kuwa
Hapana mchungaji bwana. Watu tunavyohangaika ndugu mchungaji. Sawa? Hapo kesho nitoke hapo uniambie nitoe sadaka yangu ni maisha mazuri yanaletwa na Mungu.
mnahangaika.
Sawa, naamini.
Nakuja tumemalizana ndugu zangu. Ngoja nikaokoe jahazi linapotea.
Unataka kuniambia hivi? Sawa. Wako vizuri hao.
Nakuja.
Ni wachungaji wao mwenyewe unamtamani hapo.
Jahazi huku. Nakuja nikaokoe jahazi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Mchungaji Raju, ni street pastor. Yaani ni mchungaji ambaye anahubiri mitaani wale kondoo wa Bwana ambao wanapaswa kukabidhi maisha yake kwa Mungu.
Baby.
Toka bwana.
Roho wa Bwana amenishuhudia nije niwahubirie habari njema za Mungu, muokoke. Ninachokizungumza kina umuhimu katika maisha yenu.
Achia ujinga bwana wewe.
Sikilizeni neno la Mungu. Msipuuze. Hasa hasa wewe. Mungu anaitaka roho yako. Muokoke.
Nenda bwana kahubiria.
Muokoke.
I love you.
Kuna mke wangu nilikuwa napambana na pepo la uzinzi. Bwana anasema watu kama wale wanahitaji kukombolewa. Watu kama wale wanahitaji kuokoka. Mke wangu. Amina. Nilikuwa napambana nalo. Neema ya Mungu inahitaji kuwapitia wale.
Sikiliza kwanza nikwambie. Toka niko kule na kuangalia, yani umekaa kuangalia makalio ya yule mwanamke. Unasema unataka kuokoa jahazi, kumbe unaangalia yale makalio ya yule mwanamke. Una matatizo gani mume wangu?
Napambana na pepo la uzinzi na pepo la ukahaba, na ndio maana mimi nilikuwa napambana kwa nguvu zote, napambana na jasho lote.
Ah, mume wangu hapana, sio kweli.
Roho wa Mungu amenishuhudia kwamba kesho kutwa anakufa huyu, anakufa huyu,
Unasemaje mchungaji?
Mchungaji, mimi nakufa.
anakufa huyu. Ndio maana nilikuwa nasema
Muombee basi mke wangu.
Niombee, niombee.
Naomba unisaidie basi muombee.
Mchungaji niombee.
hivi, Roho wa Mungu anataka ikomboe roho yake.
Mchungaji niombee.
Umeona?
Serious mchungaji, muombee basi mke wangu bwana.
Katika jina la Yesu sijali, nakuombea. Bwana ashapokea maisha yako, ashakutoa katika ile listi watakao kufa. Listi ya wafu amekutoa, anakuweka katika watu wazima.
Mchungaji, haya maneno unaongea ni ya kweli huo?
Na wewe alisema baada ya siku ya tatu na wewe unakufa, na wewe unakufa.
Eh? Mimi tena?
Kwa hiyo
Ah, mchungaji basi tunarudia kwako basi. Omba tusaidie tuombee mchungaji, naomba tusaidie mchungaji tuombee bwana.
asirudie kwangu, asirudie kwangu, asirudie kwangu.
Baba mchungaji, tuwaombee.
Ongea basi, naomba tusaidie.
Shika Biblia, shika Biblia.
Naomba mbembeleze
Tuwaombee mume wangu.
Shika Biblia tuombee.
tuombee jamani.
Shika Biblia, tuongoze sala ya toba.
Tusaidie mchungaji, naomba tusaidie bwana.
Maombi
Ongoza sala ya toba.
Tuko tayari,
tuje tuombe wote, peke yako
Ongoza sala ya toba.
ongea naye
siwezi.
Ongoza sala ya toba.
jamani, naomba
Tuombee mama.
Ongoza sala ya toba.
Jamani, mume wangu.
tusaidie bwana.
Ongoza sala ya toba.
Una matatizo gani?
Ongoza sala ya toba.
Una matatizo gani wewe?
Wewe. Yaani unasema ombea huko unaangalia mkalio mke wangu. Eh? Hebu twende huko.
Sawa.
Ana kwa.